Hili ni lundo la uchafu katika jalala kubwa kabisa Afrika Mashariki. Katika siku ya kawaida kiasi cha tani 850 za taka zinaletwa hapa. Kwa kawaida kila siku maelfu ya watu kutoka maeneo maskini mjini Nairobi wanajitafutia kipato kwa kufanya kazi hapo, kutafuta chakula na taka ambazo wanaweza kuzigeuza kuwa bidhaa nyingine. Hawana ulinzi wa kimwili dhidi ya uchafu ambao pengine una sumu au ni hatari kwao. Hivi sasa wanajaribu kupata fedha za kutosha ili kulisha familia zao baada ya janga la virusi vya corona kuvuruga sehemu ya kupata kipato chao. Hii inatokana kwa kiasi na kufungwa kwa shughuli muhimu katika mji mkuu ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi, lakini kufungwa kwa biashara, mahoteli na migahawa pia kuna maana kwamba kuna taka chache ambazo zinaweza zikaletwa hapo. Mary Mbinya ni miongoni mwa wale wanaofanya kazi sehemu hiyo kuzigeuza taka kuwa bidhaa nyingine ili kujipatia mapato na kujikimu kimaisha.
Kazi hakuna, tunakuja tunashinda mchana mzima, jioni tunarudi bila kitu. Juu unaweza kuta gari inakuja moja na watu ni wengi.
Utaratibu huu kwa kawaida unahusu kuzitenga taka ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa bidhaa kutoka kwenye mlima mkubwa wa taka kabla ya kuzichukua na kuzipeleka kunakostahili. Mary Wambui ana watoto wanne, amekuwa akifanya kazi hapo kwa muda wa miaka 5 iliyopita.
Sasa hii biashara iko chini sana. Juu kama nilikuwa nanunua kwa wiki kitu kaa tani moja ya box, na sahii hata ni ngumu kupata. Kwa hivyo naona hii corona imetuaffect sana, hata wamama wananiletea wapati kazi. Pia nao wako na shida, unakuta mtu hata anapima kilo 5, kilo 3.
Kabla ya kufungwa kwa shughuli, Wambui alikuwa akijipatia walau dola 100 kila wiki kwa kukusanya taka. Hivi sasa anashindwa hata kujipatia kipato cha dola 40 kwa wiki. John Saitoti ambaye anaajiri timu ya waokota taka pia ana wasiwasi kuhusu kushuka kwa mapato.
Kwa siku tulikuwa tuna make 20,000, lakini kwa sasa kwa siku tuna make 2,000 kila mtu, na tuko na wafanyikazi zaidi ya watu 10, hata hawezi tosha. Maduka mingi town wale ambao tulikuwa tunatoa takataka imefungwa, ametuaffect kabisa. Tuko na watoto kwa nyumba, kama mimi niko na watoto watano na hakuna chenye anakula.
Waokota taka wanaitaka serikali kupunguza masharti yaliyowekwa ili warejee katika maisha yao ya kawaida. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.